Gilly Bonny Online TV.
La ulinzi. Na kwa sababu tunao wenye viti hapo wa serikali ya mitaa, tumekubaliana kuweka mkakati kila mtaa kuwa na mkutano maalum kila mwezi katika wiki ya kwanza ya mwezi. Watachagua kama ni Jumamosi, Jumapili, namna watakavyopata watu wengi. Wiki ya kwanza ya kila mwezi, kila mtaa mkutano maalum wa kujadili swala la ulinzi na usalama katika mtaa huu. Wameshiriki vipi? Wananchi wamehamasishwa vipi? Hali ya ulinzi shirikishi ikoje? Namna wanavyofanya kazi vizuri na polisi kata na vituo vya polisi. Na mikutano hii itahudhuriwa na viongozi wa jeshi la polisi walioko katika maeneo hayo, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, wao watendaji wa kata, lakini pia kila kata na yenyewe itapokea taarifa hizo katika kata na wao kujadili kila mwezi mkutano wa kwenye kata ule hali ya usalama, na kumfikia atakuwa anajua katibu tarafa, afisa tarafa na mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, na kutoa maelekezo juu ya tathmini iliyofanyika kwa kila mtaa juu ya ulinzi na usalama. Nne, kwa sababu watuhumiwa wengi tuliowakamata wameeleza na wametoa ushirikiano kwamba wao wana soko lao, na katika matukio tulivyofuatilia watuhumiwa hawa wakikuta TV ndogo wanaivunja vunja, wameagizwa wapate TV kubwa, flat screen kubwa. Kwa hiyo kuna watu katika hao watano tunaowashikilia wanunuzi wakubwa. Kwa hiyo inatupa nafasi ya sisi kufanya operation kabambe kuanzia sasa juu ya wanunuzi wote wa vifaa vya wizi, kwa sababu kuna watu wana maduka hana risiti za kuagiza za kununua hapa, lakini anauza TV na simu za wizi. Tunapata ushirikiano na information za kutosha. Kwa hiyo nguvu pia inaelekea kushughulika na hili soko, na kwamba wao wanaeleza niletee TV ya aina fulani, kama simu sitaki kitochi, lete simu ya aina hii, ukiipata hii ni shilingi hii. Kwa hiyo na wananchi na wenyewe wanaambiwa dukani hii ungeipata kiasi hiki, hapa unaipata hiki. Kwa hiyo na wananchi pia na nyiwe muwe sehemu ya kutusaidia katika operation hii. Kwa hiyo tukishughulika na soko, maana yake soko hilo likiharibika watakosa wapi pa kuuza. Kwa hiyo nguvu tunaielekeza pia huko, na watuhumiwa hawa 135 waliokamatwa wanatoa ushirikiano wa kutosha wa information nzuri, na hawa watano wakubwa wanaonunua tulionao wanaendelea kutupa ushirikiano. Kwa hiyo watu wote wenye maduka ya vifaa vya wizi, iwe vya magari, iwe vya majumbani, iwe hizo TV, iwe simu, kaeni chonjo. Tunakuja, tutafuatilia. Hatutotaka kumuonea mtu, lakini tutataka kujua ukweli, na tunaomba ushirikiano, watupe ushirikiano. La tano, kwa sababu watuhumiwa hawa walio wengi wameeleza namna walivyotumikia vifungo Wengi ukikuta ni vijana, alihukumiwa mwaka mmoja miezi 6, amerudi anafanya kosa lile lile. Na wale viongozi wao ni wale ambao aidha alikuwa jambazi amemaliza kifungo au tukakata rufaa kashinda karudi mtaani. Sasa tumeamua, kwa sababu kamati za ulinzi na usalama zina vyombo vyote, wapo wakuu wa magereza katika wilaya, mkuu wa gereza mwenyewe yupo, wa mkoa. Kwa hiyo kila anayetoka mtuhumiwa tutabadilishana majina yao kwa wale waliokuwa watuhumiwa. Hatuwezi kubadilishana majina ya mtu alihukumiwa tu kwa kumtukana mtu naye katoka, hatutomfuatilia huyo kwamba alitukana, lakini tutamfuatilia mtu ambaye alikuwa jambazi, alikuwa panyarodi, kamaliza kifungo. Tunataka kufanya ufuatiliaji, kila ambaye atatoka yuko wapi, anafanya nini, mienendo yake ikoje. Na hii ni kwa sababu tumejiridhisha asilimia kubwa ya wahalifu tuliowakamata wengi wametoka katika vifungo. Kwa hiyo hilo nalo ni miongoni mwa mikakati tuliyoiweka katika kukabiliana na jambo hili. La sita ni kuendeleza vikundi vya ulinzi shirikishi. Mafanikio haya tuliyoyataja yametokana na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ni waombe wenye viti wa mitaa na wananchi tushirikiane kwa pamoja. Tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama. Mitaa yetu iendelee kuwa salama. Na naamini kwa pamoja tukitambua kwamba na sisi tunao nafasi ya kushirikiana, naamini mitaa yetu itakuwa salama. La saba ni kwamba matukio haya yanafanyika na watuhumiwa tuliowakamata wote kwa kiasi kikubwa wamekuta na madawa ya kulevya, bange, cocaine. Lakini bange wamekamatwa na kilo 63. Kwa hiyo maana yake madawa ya kulevya ni kichocheo cha kufanya uhalifu. Kwa hiyo tutaendelea na operation ya wale wanaouza hizo bangi, madawa ya kulevya ambao ni kichocheo. Na hapa tutashirikiana na taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya na vyombo vingine vyote, kwa sababu vijana wale wameulizwa kwa nini mnapofika mnajeruhi watu. Anasema katika akili ya kawaida huwezi kumkata mtu panga mpaka uvute bangi, na sisi kwenda kufanya uhalifu lazima tuvute bangi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna haja ya kushughulika na vijiwe vyote vinavyouza bangi. Vijiwe hivyo vipo mitaani, vinajulikana nani na nani wanauza bangi, wapi utapata bangi. Lakini inaendana sambamba pia na mapagala. Mi naona ndo lugha rahisi, majumba yasiyomalizika ambayo hayajakamilika hayakai watu katika mitaa. Wenye viti wetu wanatusaidia kwamba matukio haya yanatokea, watu wanakaa katika mapagala, wanavuta bangi humo kwenye majumba hayo yasiyokaa watu. Lakini pia makundi mengine ambayo yatatusaidia ni vibanda umiza. Nako watu hawa wanapotaka kwenda kufanya matukio hukaa kwanza kwa kuangalia mipira, baada ya hapo ndo upanga kwamba hapa ndo tutakutania kwenye kibanda umiza, baada ya hapo tunaenda kufanya uhalifu.
Yote haya tumeyapata kwao, kwamba sisi tunakaa wakati mwingine kwenye mapagala, sisi wakati mwingine tunakaa kwenye vibanda umiza. Kwa hiyo pia wanaeleza tuna bodaboda zetu, tunawajua madereva bodaboda. Kwa hiyo wote hawa tunaomba ushirikiano katika kukabiliana na jambo hili. Mwisho nitoe wito kwanza kwa wazazi kuhakikisha kila mzazi anatimiza wajibu wake wa kulea mtoto wake, wa kufuatilia minendo ya mtoto wake, anavyorudi, anafanya shughuli gani, na usikubali kupewa zawadi usizozijua. Maana mwisho wa yote unaweza kuwa unapewa zawadi, katoka kufanya uhalifu, anakuambia mama, leo nimekuletea iPhone, baba nimekuletea hiki, leo tunabadilisha mboga, hujui kazi anayoifanya, lakini ndo unasikia mtoto wako yuko kituo cha polisi, mtoto wako kajeruhiwa. Kwa hiyo niwaombe wazazi tushiriki vizuri katika malezi ya watoto wetu. Watoto hawa ni wa kwetu, na huko kwenye serikali za mitaa tunakolishusha jambo hili kwenye hiyo mikutano, wanajua nani mtoto wa nani anafanya nini, mtoto wa nani ni mwizi. Kwa hiyo wazazi tuanze katika familia zetu kuona kwamba malezi tunaowapa watoto. Lakini pia niwaombe wananchi wote kutoa ushirikiano wa taarifa muhimu, sio taarifa za kuzusha hofu, sio taarifa za kutengeneza, sio taarifa za propaganda, lakini tutoe taarifa tunazihitaji sana, taarifa muhimu za kufanikisha. Wengi wametupa taarifa nzuri ambazo tumezifanyia kazi, zimeweza kuleta matokeo mazuri. Jeshi la polisi watatupa utaratibu pia wa namba za polisi, namna wanavyoweza kupatikana kwa haraka. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote katika kipindi hiki mtupe ushirikiano. Sisi tumejipanga, tumekamilika, tuko tayari kutimiza wajibu wa kuhakikisha tunalinda raia na mali zao. Na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.